Jambo wanafunzi, leo nataka somo letu, nataka tuweze kujifunza kuhusu sauti za Kiswahili. Kwa nataka tuweze kufahamu kwamba mbona sauti ina umuhimu sana katika lugha ya Kiswahili, na tuweze kuangalia namna utamkaji wa hizi sauti, hizo ala ambazo zinatoa sauti, na tuweze kutafuta jinsi ambavyo unaweza jua kwamba hii ni sauti guna na hii ni sauti siguna. Kwa hivyo siku ya leo nataka tuzungumzie sana kuhusu sauti za Kiswahili. Sauti za Kiswahili. Kwa hivyo jambo la kwamba nafaa tuweze kufahamu, uweze kujua kwamba sauti ni kipashio kidogo cha lugha ya Kiswahili. Sauti ni kipashio kidogo cha lugha ya Kiswahili. Na sauti za Kiswahili huwa zimegawanyika katika mikondo mitatu. Kwa hivyo mwanzo nimesema kwamba sauti ni kipashio kidogo cha lugha, kipashio kidogo cha lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo utagundua kwamba kama ni kipashio kidogo, basi sauti zimeweza kugawanywa katika makundi matatu. Kwa hivyo makundi ya sauti, kundi la kwanza tunaita kwamba ni alfabeti. Alfabeti. Na Kiswahili kina alfabeti 30 kuanzia kwa A, B, C, D, D mpaka ziweze kufika 30. Kwa hivyo ni A, B, C, D, alafu kuna D, kuna E, kuna F, G, alafu kuna sauti H, J, alafu kuna sauti K, hii tunaweka pale juu kumaanisha kwamba ni sauti ya king'ong'o. Alafu kuna hii hapa. Kwa hivyo hizi ni sauti 30, na kila ambacho utaweza kuweza kugundua hapo, utajua, utaangalia kwamba Kiswahili kama tanbihi hakina, kama tanbihi ni kwamba Kiswahili hakina sauti cha, na pia hakina sauti hii, na pia hakina sauti hizi. Kwa hivyo hizi hazipo katika lugha ya Kiswahili. Hakuna lugha yote ya Kiswahili ambayo utakuta kwamba imeweza kuanza kwa hii sauti hii, hii na hii. Lakini badala ya kuanza kwa hii, wanachukua sauti ha, wanaongeza hapa, inakuwa sauti sh. Kwa hivyo hii huwa inaongezwa sauti ha, alafu inakuwa sauti hii, ndio inatumika katika lugha ya Kiswahili. Mkondo wa kwanza ule. Mkondo wa pili wa lugha ya Kiswahili tunaita kwamba konsonanti, sauti konsonanti. Na konsonanti nazo ni sauti ambazo tunazitumia, na hizi huwa ni sauti 25. 25. Na zinatokea vipi? Zote ambazo ziko hapa, ukitoa hizi ambazo napigia kijistari, ukitoa hizi ambazo napigia kijistari, hizi zenye zimesalia zote ni sauti konsonanti za Kiswahili. Kwa hivyo ni alfabeti za Kiswahili bila sauti ya irabu. Kwa hivyo konsonanti, kwa sababu 30 nasema kwamba ni alfabeti za Kiswahili bila konsonanti, alfabeti za Kiswahili bila konsonanti. Alafu mwisho, mkondo wa tatu na mwisho ndio tunaita kwamba ni irabu, sauti za irabu au pia zinaitwa nini? Vokali. Vokali nazo ni sauti tano ambazo ni a, b, not a, a, e, hii hapa, hii na u. Kwa hivyo ni sauti za irabu. Kwa hivyo ni mikondo mitatu ya sauti za Kiswahili. Mwanzo fahamu kwamba sauti ni kipashio kidogo cha lugha, alafu kuna mikondo mitatu ya sauti za Kiswahili.
Jambo lingine sasa tunataka tuweze kuangalia namna ya utamkaji, namna ya utamkaji, namna ya utamkaji. Kwa hivyo sauti hizi hutamkwa kivipi? Utagundua kwamba mwanzo kabisa tunalo tunasema kwamba ni namna ya kwanza ni sauti guna. Sauti guna. Na sauti guna, wakati ambapo unatamka sauti unapata kwamba kuna mrindimo katika nyuzi yako katika nyuzi ya sauti, na tutatoa mfano wa sauti kama hizo. Kwa hivyo guna, wewe unasema kwamba hapa uguna ni mrindimo au ni mtikiso. Mtikiso ni mtikiso unaotolewa na mtetemeko wa nyuzi za sauti. Mtikiso unaotolewa na mtetemeko wa nyuzi za sauti. Mfano, katika nyuzi za sauti nasema kwamba kuna kaakaa laini, kuna kaakaa gumu. Kwa hivyo kama ni hivyo, sauti ambazo zinatamkwa kama sauti guna ni zipi? Mfano, ukitamka sauti ba alafu utamke sauti da, unasikia kwamba kuna mrindimo fulani katika nyuzi zako. Ba, da, kuna sauti ga, kuna sauti hii hapa hivi. Jambo jingine ni kwamba kuna sauti hii, kuna sauti hii hapa, kuna sauti nyingine kama J, kuna sauti la, kuna sauti ra, kuna sauti wa, kuna sauti ya, kuna sauti ya, alafu ingine pia kuna sauti za, kuna sauti hii hapa hivi, kuna sauti hii, na mwisho pia kuna hii sauti. Kwa hivyo hizi ndio sauti ambazo, herufi ambazo au alfabeti ambazo tunasema kwamba ni sauti guna. Ninapotamka nasikia kwamba kuna uzito fulani, kuna mtikiso wa nyuzi za sauti. Mfano neno kama baba. Baba ni tofauti na papa. Kwa hivyo kuna ba, ukisikia kwamba unasikia kwamba kuna mtingiko fulani. Halafu namna ya pili ya utamkaji wanasema kwamba kuna sauti siguna. Sauti siguna inaashiria kwamba hutamkwa bila mtetemeko. Sasa hizi ni kinyume cha sauti guna. Kwa hivyo hutamkwa bila mtetemeko, hutamkwa bila mtetemeko. Kwa hivyo sauti hizi ni kama zipi? Sauti hizi ni kama zipi? Kwa hivyo mfano wake tutaanza na sauti pa, sauti ta, ka, sauti ch, fa, sh, s, m, n, sauti ya ung'ong'o, ng'ombe, alafu kuna hii hapa, alafu mwisho kuna hii hapa sauti thuluthi. Kwa hivyo ni sauti ambayo nasema kwamba ni sauti siguna. Unapozitamka unakuta kwamba nyuzi za sauti hautakuwa na ule mtikiso au mrindimo wa nyuzi za sauti. Ya tatu, mkondo wa tatu nasema kwamba ni sauti changamano. Sauti changamano. Na katika sauti changamano nasema kwamba hizi sauti huundwa kwa kuchanganya konsonanti mbili au tatu. Kwa hivyo huundwa kwa kuchanganya konsonanti mbili au tatu, konsonanti mbili, kuchanganya konsonanti mbili au tatu na irabu, kisha kutamkwa kama sauti moja, kisha kutamkwa kama sauti, kisha kutamkwa kama sauti moja. Mfano Utagundua kwamba wakati mfano wa sauti kama hizi na wakati ambapo inatamkwa kama tamko katika sauti moja, kwa hivyo hii italingana tu na irabu ambayo imeweza kuwekwa pale. Kwa hivyo kulingana na irabu husika, kulingana na irabu husika. Kwa hivyo inaashiria nini? Tunapoangalia irabu tumesema kwamba irabu ni a, e, i, o, u. Kwa hivyo ninapokuja kutamka sauti changamano utagundua kwamba nitachukua konsonanti mbili au tatu niziweke pamoja, alafu niongeze na irabu. Kumaanisha nini? Ninapotamka hizi konsonanti bila kuweka irabu, hiyo sauti haiwezi sikika. Mfano, nikichukua neno kama, kwa mfano nichukue neno kama mfano wetu huu, nichukue neno kama hii sauti hii ikuwe ch. Ukiangalia sauti haina maana yote ile. Kwa hivyo itaweza kupata tu maana ikiwa nitaongeza irabu nikapa a, alafu neno niunde neno kutokana na irabu, itakuwa neno chai. Kwa hivyo itakuwa imeleta maana, kwa hivyo itakuwa cha. Jambo la pili, mfano nikichukua neno kama hii sauti hii sauti mwa haina maana yote ile, lakini ninapoenda kuongeza a, irabu a, ni sasa naweza unda neno lote, tuseme neno kama nini, mwalimu au mwanafunzi. Mwalimu sasa itaweza kunipa nini? Inaweza kunipa jina, kumaanisha kwamba hii sasa tunaitamka kama sauti moja. Ndio tunasema kwamba hizo ndio zinaitwa sauti changamano. Na tukienda kumalizia mwisho nambari ya 4, kuna ile tunasema kwamba ni sauti mwambatano kama sehemu, kama namna ya 4, sauti mwambatano. Sauti mwambatano. Kwa hivyo nambari ya 4 ni sauti mwambatano. Mwambatano. Na katika sauti mwambatano tumesema kwamba changamano tunaunda kwa unaunda konsonanti mbili au tatu alafu unaziweka na irabu. Pia iko hivi hapa, pia iko tu hivyo. Kwa hivyo huundwa kwa kuchanganya. Kwa hivyo pia hii huundwa kwa kuchanganya konsonanti mbili au tatu, konsonanti mbili au tatu, huundwa kuchanganya konsonanti mbili au na huundwa kwa kuchanganya konsonanti mbili ila konsonanti mbili ila wakati wa utamkaji, wakati wa utamkaji, wakati wa utamkaji huweza kujitenga, wakati wa utamkaji huweza kujitenga. Alafu unapojitenga huweza kujitenga kwa kuwa wakati mwingine majina haya hubadilisha viambishi katika wingi. Kwa hivyo huweza kujitenga. Tukiona mfano, kumbuka tukiangalia neno kama mti. Mti, hii ni konsonanti, hii ni konsonanti, alafu hii ni irabu. Kwa hivyo unaona kuna konsonanti mbili alafu tumeweza kuweka irabu. Lakini tunapoenda kutamka hili jina, utagundua kwamba hii mti kutakuwa hapa na silabi ngapi? Mbili. M, T. Kwa hivyo kitakuwa hivi m alafu t, kumaanisha kwamba hii konsonanti hii inajisimamia kivyake. Kwa hivyo ndio tofauti iliyopo kubwa kati ya sauti mwambatano na sauti changamano. Mwambatano ni kwamba hii itatamkwa tu kwa kuweza kuongezea nini? Irabu. Haiwezi tamkwa bila irabu. Lakini kwa mwambatano utagundua kwamba hii ni konsonanti mbili ndio, lakini moja itatamkwa bila kuwekwa irabu, bila itatamkwa mara mbili kitofauti. Kwa hivyo kumaanisha kwamba kuna moja ambayo itatamkwa bila kuweka irabu. Kwa hivyo ndio tunasema kwamba hiyo ni sauti mwambatano. Alafu tano na mwisho tunaweza sauti, tunasema kwamba kuna zile tunataka kusema kwamba kuna silabi za Kiswahili, silabi za Kiswahili, silabi za Kiswahili. Kwa hivyo silabi ni silabi, maana ya silabi kwamba hiki ni kiungo kidogo, kiungo kidogo.
Ni kiungo kidogo cha neno, ni kiungo kidogo cha neno, ni kiungo kidogo cha neno. Kwa kawaida hutamkwa kwa mpigo moja. Kwa hivyo silabu, kiungo kidogo cha neno kinapotamkwa, kwa hivyo kinapotamkwa kwa mpigo moja, kwa mpigo moja. Mfano, ukiangalia neno kama mama, neno kama mfano wetu, ukiangalia neno kama mama, mama. Kwa hivyo itakuwa nini? Hii ninapofanya ni pigo moja ma, alafu niongeze ingine ma. Kwa hivyo neno litakuwa na silabi ngapi? Mbili. Kwa hivyo ni mapigo tofauti. Kwa hivyo ni mpigo wa sauti katika utamkaji wa neno, tunasema kwamba hii ni silabi ya Kiswahili. Kwa hivyo kuna silabi tofauti za Kiswahili. Mwanzo kwamba kuna neno ambalo liko na konsonanti pekee, konsonanti pekee ambayo inaunda silabi. Kwa hivyo aina za silabi, tutagundua kwamba aina za silabi, tutagundua kwamba kuna silabi ambazo ziko na konsonanti moja pekee, konsonanti. Kwa hivyo konsonanti moja pekee ambayo inaunda silabi, ambayo huunda silabi, ambayo huunda silabi. Mfano neno kama mtu, neno kama mtu. Kwa hivyo hii inakuwa ni konsonanti moja ambayo inatuundia silabi peke yake katika hiyo sehemu. Ya pili kwamba kuna zile ambazo tunasema kwamba ni vokali peke yake, vokali, konsonanti ambazo za vokali peke yake. Kwa hivyo kumaanisha ambayo ina kimelea ambayo inafanya nini, pia inaitwa kwamba kwa mfano ni vokali peke yake ambayo inatuundia silabi au pigo moja haswa. Mfano ukiangalia kwa neno kama kimelea, kwa mfano neno kama kimelea, ninapohesabu hii silabi utagundua kwamba ni moja, mbili, tatu, alafu hii a ambayo iko hapa mwisho inakuwa ni aina ya konsonanti ambayo ni vokali pekee, kwa sababu imeweza kutupa silabi kama tamko ya mwisho. Tatu na mwisho kuna zile konsonanti na vokali. Kwa hivyo kuna konsonanti na vokali. Konsonanti na vokali inaashiria kwamba kutakuwa na mchanganyiko wa konsonanti na vokali katika silabi moja. Mfano neno kama bakuli, neno kama bakuli, utagundua kwamba kuna ba, kuna ku, kuna li. Hii ni konsonanti, hii ni irabu. Hii ni konsonanti, hii ni irabu. Hii ni konsonanti, hii ni vokali au ni irabu. Kwa hivyo kumaanisha hii imetupa nini? Imetupa pigo moja na hii imetupa pigo lingine, hii pigo lingine. Kwa hivyo ukihesabu hizi silabi utagundua kwamba ni silabi tatu ambazo ziko mahali pale. Sasa kwa leo tu wanafunzi, nilikuwa nataka tuweze kuzungumzia kuhusu sauti za Kiswahili, na tumesema kwamba sauti ni kipashio kidogo cha lugha ambayo inatumika sana katika Kiswahili. Alafu tunaweza kuangalia ni jinsi ambavyo zile kuna mikondo ya sauti. Tutasema kuna konsonanti, kuna irabu na kuna konsonanti, tumesema kwamba kuna konsonanti, kuna vokali na kuna alfabeti. Kwa hivyo alfabeti za Kiswahili ni 30, konsonanti za Kiswahili ni 25, irabu za Kiswahili ni 5. Baadaye tumeangalia jinsi ya utamkaji wa sauti za Kiswahili. Tumesema kwamba moja ni sauti guna, hii kunakuwa na mtikiso au mrindimo katika nyuzi za sauti. Mifano ya sauti ni hizi, kuna sauti siguna, alafu tumesema kwamba zikitamkwa hakuna mtetemeko, hakuna mrindimo katika nyuzi za sauti. Mfano wake ni hii. Alafu changamano tumeweza kuona hapa utofauti uliopo kati ya changamano. Tumeangalia pia mwambatano hapa na silabi za Kiswahili. Tumesema kwamba silabi ni kiungo cha neno kinapotamkwa kwa mpigo mmoja, mfano kama mama. Aina za silabi za konsonanti moja pekee, kuna vokali moja, alafu pia kuna konsonanti na vokali. Baadaye sasa kazi ambayo nitaweza kumpa ni kwamba kuna maswali ambayo yanakuja katika maswali ya mtihani, na mfano tu ukiangalia katika kitabu chako utafute maswali. Kwa mfano mwaka uliopita wa 2019 kulikuwa na swali la 22 ambayo ilikuwa inazungumzia kuhusu haya. Mwaka mwingine ni mwaka 2018 swali la 16 walikuwa wameuliza kuhusu onyesha neno lenye silabi 8. Kwa hivyo katika yale majibu uangalie, kwa sababu sasa umejua silabi nini, uangalie pale. Mwaka wa 2017 kulikuwa na swali pale ambayo ilikuwa inasema kwamba mfano waweza kutoa mfano wa sauti guna. Alafu mwaka 2017 again swali la 17 Alikuwa anauliza kwamba neno kihuniwa lina silabi ngapi? Kwa hivyo kuna maswali mbali yako pale. Katika somo letu lijazo nitajaribu kuorodhesha maswali alafu tutayapitia moja baada ya nyingine. Kwa hivyo nawatakia kila laheri na usikose, please usikose kusubscribe pale pale chini, alafu if there is any comment, kama kuna comment yoyote ambayo nitaweka pale, ijaze tu pale, kama kuna swali weke pale, then nitajibu maswali ninapokuwa nikipitiza comment zenu. Kwa hivyo mbarikiwe sana na mkuwe na siku njema, tukutane kwa somo letu ambalo linakuja. Asanteni.